Huyu ni mwanafunzi wa mitetemo ya juu, alikuwa anauliza maswali yake kadhaa. Nikasema nishiriki na wewe mfuatiliaji wa elimu ya kiroho ambayo inaweza kuwezesha kupata ufahamu wa juu, inaweza kuwezesha kupata kumbukumbu zako ambazo zimelala kwenye damu yako. Anauliza swali la kwanza, naomba ukumbusho. Huyu ni kumbuka, huyu ni mwanafunzi, maanake anaelewa kinachoendelea. Sasa kujibu hapa hadharani ili na wewe mtu mwingine uweze kufaidika na kitu hiki. Naomba ukumbusho, nuru kuu imetupa nafasi ya kuwepo duniani. Kwa nini? Yaani kwa nini tunakuwepo? Kuwa ulimwenguni kwa lengo gani? Kilichotufanya tuwepo? Sawa. Kabla sijaanza kujibu swali hili, ningependa kumjulisha kila mmoja ambaye ananifuatilia katika mitandao ya YouTube, Facebook au TikTok. Utakuwa kama unapendezwa na mambo haya, uweze kufollow, uweke komenti zako na wewe tuje tujibu maswali yako hadharani kama hivi. Lakini vile vile kitu cha msingi nataka nikukumbushe kwamba wanadamu ni watu ambao ni wabinafsi sana. Viumbe watu ni watu wa binafsi sana. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho wanajisahau sana. Watu wengi hupenda kujua mambo mengi kuhusu asili wakati hawataki kuwa wana asili. Yaani mtu anataka aishi maisha ya anasa, anataka aishi maisha ya ukengeufu, kutembea na wake za watu au waume za watu, kufanya ngono ovyo ovyo, yaani yale matendo ambayo hayastahili anayapenda sana. Lakini hapo hapo anakuwa anataka kujua mambo ya asili. Hicho ni kitu ambacho kinakuwa ni kinyume. Kwa hiyo nafundisha hili jambo hadharani, ila hiyo ndio tahadhari. Usipende kujifanya unapenda kujua au kufuatilia mambo ya asili ambayo hauko tayari kuwa mwana asili, yaani haupo tayari kuwa kama asili ili uweze kuyajua mengine mengi. Hapo unakuwa unaenda kinyume. Ni jambo la msingi sana. Kwa kusema hayo, hichi ninachokieleza hapa ni siri. Ni siri ambayo inasemwa hadharani. Kwa hiyo nikisema ni siri, mara nyingi wanasema siri katika asili haziwekwi kabatini. Siri katika asili zinafunguliwa na ufahamu. Kwa mwenye kufahamu ataelewa kile ninachokiongea hapa. Yule ambaye ataamua kuchukulia anavyochukulia, atachukulia anavyochukulia yeye mwenyewe. Kwa hii ni siri ambayo anaisema hadharani. Nataka nikufahamishe kwamba hapa ulimwenguni tupo katika hii dunia ambayo tunaikanyaga na ulimwengu huu. Usije ukajua kwamba eti hapa ulimwenguni kuna dunia na watu na tuviumbe tunatotuona na macho peke yake. Usije ukajisahau ukajiona we ni special sana kwenye ulimwengu. Kiumbe mwanadamu, usije ukajiona mtu kwamba wewe ni special, wewe ndo wa pekee kwenye ulimwengu. Haka ni kadunia tu, haka ni kasahili kadunia ambacho nako ni kakiumbe kwenye ulimwengu. Ulimwengu una viumbe vingi. Angalia nyota ziko ngapi angani, zote hivyo ni vitu vya ulimwenguni. Sasa wewe sio special sana ulimwenguni, kitu cha kwanza. Kumbe lengo la kuwepo hapa duniani ni nini? Lengo la kuwepo hapa duniani ni nini? Jibu langu katika swali hili, utakiwa ufahamu kwamba pale unapokuwa na mwili unakuwa na nafasi ya kurekebisha frequency ya roho yako. Kwa hiyo kuja kuishi duniani, kupata mwili wa kuishi hapa duniani ni kama umeingia darasani au umekuja kurekebisha matatizo yako ili uweze kuwa katika hali ambayo haihitaji mwili. Ndiyo jibu lake, jibu la swali hili. Kwa nini ulimwengu au kwa nini nguvu kuu hiyo tukufu takatifu imekupa wewe kuishi katika huu mwili katika dunia hii? Lengo ni moja, ili uweze kupata viwango, uweze kupata kibali cha kuishi sehemu ambapo hapahitaji mwili. Roho ambayo ina mizigo haiwezi kupaa kwenda mahali pengine. Kama hivyo ambavyo ukiwa na mwili hauwezi kupaa, kama vile nyoyo ambavyo linapaa linaelea hewani, ndivyo hivyo hivyo ukiwa na mizigo huwezi ukapaa. Hata ukifa leo, Roho yako haiwezi kupaa kwenda mahali pengine, kwenda kuishi mahali pengine, kwa sababu haina vigezo. Kwanza ni zito, inawezaje kupaa kwenda huko? Siri nyingine ni siri, lazima uwe mwana asili ndio unaweza ukaambiwa zaidi zaidi kuhusiana na habari ya kupaa na kwenda wapi na kwenda wapi huko kwingine. Vitu vingine hivi ni siri. Na vile vile wale vitu ambavyo vinakuwa ni vikengeufu huwa vinapewa nafasi kwenda kujirekebisha kwenye hali zingine kama hizi, kwenye viumbe vingine. Kama ikisema viumbe inamaanisha vitu vingi, hata mawazo ni viumbe, hata hewa ni kiumbe, hata dunia ni kiumbe, hata jua ni kiumbe, hata wewe ni kiumbe, hata nyau ni kiumbe, hata paka ni kiumbe. Viumbe wapo wengi. Kwa hiyo mwanadamu usijione wewe ni special kukaa hapa. Uweze kupata siri zingine zingine nyingi, ni lazima uwe mwana asili kweli kweli. Lazima ustahili kupata hizo siri. Lazima ustahili kupata hizo siri ndio unaweza kuzipata. Ila majibu ya swali lako hili hadharani hapa ni hayo. Tunaenda swali lingine. Tunaenda swali lingine. Naomba msaada. Kwa nini palikuwa na makabila? Chimbuko lake ni lipi? Yaani imekuwaje mpaka pakawa na lugha tofauti na sote ni wamoja? Sawa. Ananiuliza swali hili mwanafunzi huyu. Mtu mmoja ndio aliuliza maswali yote haya, mwanafunzi wa mitetemo ya juu. Sasa ili uweze kuelewa vizuri swala hili la makabila na chimbuko lake, unatakiwa kuelewa kwamba vitu huwa kulingana na jinsi ilivyo. Nikisema vitu huwa kulingana na jinsi ilivyo, namaanisha nini? Mimi mwenyewe ninayeongea ni mtu ambaye nimezaliwa katika ukoo fulani, lakini katika ukoo wetu huu, ukoo unaweza ukawa umegawanyika, wengine walienda ukanda wa huku, wengine wakaenda ukanda wa huku. Kwa hiyo unaweza ukakuta hiyo lugha au kilugha ambacho tunakiongea sisi na lugha ambao wanaiongea wengine, ukoo wangu huu kwamba babu zetu wao wengine walienda huku, mwingine akaenda huku. Wakati wako pamoja walikuwa wanaongea lugha moja, lakini sasa hivi tukija kukutana tunakuwa tunaongea hiyo lugha ambayo ni lugha ya kabila moja, lakini tunaongea katika namna ambayo ni ngumu hata kuelewana. Unielewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata maji yenyewe ni maji yale yale, lakini kuna maji chumvi, kuna maji mengine yana magadi, eh? Maji mengine yana chumvi baharini, lakini mengine yana chumvi ila sio baharini. Kwa kila kitu huwa jinsi kilivyo kulingana na kilipo. Kulingana na kilipo na mazingira ya kilipo. Na kila mahali kuna roho wanaoishi hapo, wanaoleta influence ya jinsi mtu unaweza kuwa kukabiliana na mazingira ya hapo. Unatakiwa unielewe vizuri hapo, kukabiliana na mazingira ya hapo. Kwa influence hiyo, kadri siku zinavyozidi kwenda, mtu unakuwa unajisikia sikia hivyo. Haya ni mambo ya kimitetemo. Nimewahi kufundisha kwamba watu huwa wananihoji kwa nini napenda kutumia mifano ya mapenzi. Hata Stamina aliimba kwenye nyimbo yake moja kwamba watu wanasema mpira una mashabiki wengi, hata ngono ina mashabiki, ngono ndio ya kwanza. Kwa hiyo muda mwingine natumia hivyo, nisipotumia hivyo naweza kutumia hata dini, eh? Kwa hiyo wewe mtu ambaye umefika kufanya hizi zinaa, kufanya hizi mapenzi ya mapenzi, umeshanielewa. Ukikaa sehemu ambapo kuna influence ya hisia za mapenzi, ukikaa sehemu ambapo kuna influence ya hisia za mapenzi, lazima utapata hisia za mapenzi. Ukikaa sehemu ambayo kuna influence ya kucheza mziki, utakuwa unacheza mziki, eh? Watoto wako watazaliwa, watakuja waone kama kumbe ni utamaduni kucheza mziki, kama maisha kama haya ndio hivyo. Kwa hata katika lugha ni hivyo hivyo. Kunakuwa na roho, kunakuwa na frequency fulani zinazo influence kitu kuwa hivyo mahali hapo. Unatakiwa kuelewa hivyo. Sisi wanadamu tunajiona sisi ni special sana, tunajua kunyumbua mambo vizuri kabisa, vizuri kabisa. Lakini asili ni kitu ambacho huwezi ukakijadili. Huwezi ukakijadili asili, huwezi ukaijadili. Kila mtu anapokea kulingana na ufahamu wake jinsi ulivyofunguliwa, na anapokea kulingana na aina yake ye mwenyewe. Hili ndio jibu la swali hili. Tunaenda swali lingine. Tunaenda swali lingine. Huyu mdau anauliza kwamba kwa nini watu wanalipuka mapepo kanisani, misikitini, na je, wakiombewa wanatoka kweli ama ndio au ama ni kweli yale mapepo yanalipuka ama kiini macho? Mimi nimekopi tu kwenye meseji na kuja kuweka hapa jinsi alivyoandika.
Kabla sijaanza kujibu swali hii, nimewahi kufundisha somo la jinsi viumbe wanavyovamia mwili wa mwanadamu kwenye YouTube ya Ndangisha Kafumo. Siku hiyo nilikuwa nafundisha athari ya mapenzi na nguvu za kiroho. Nikawa nataja kwamba ukiwa na hatia, seli za mwili wako zinajenga hivyo, unakuwa mtu ambaye unajisikia huzuni, mnyonge muda wote. Yaani kama mtu anayetetemeka kitu fulani, akitetemeka leo, akitetemeka kesho na kesho kutwa, basi mwili wake unajijenga katika hiyo hali ya kuogopa ogopa. Mwili wake unajijenga hivyo kwa sababu na seli zingine zimezaliwa za kutunza hayo mazingira. Kwa unapokuwa na nishati ya namna hiyo, basi ulimwengu wa kiroho unakuwa unakutazama na unakuona. Kama vile ambavyo kwenye kiumbe nguruwe kuna mapepo mle kwenye mafuta yake. Hapo mapepo ni mengi sana kwenye mafuta yake. Ya, wenye kufahamu wanafahamu. Unaweza ukaamsha yale mapepo hivyo. Ni viumbe, lakini nilivyoshakwambieni kwamba viumbe wote ni viumbe wa asili. Wote ni viumbe wa asili. Sijui ni mapepo, sijui wewe ni mtu, ila wewe mtu na mapepo wote ni viumbe wa asili. Unatakiwa kufahamu hivyo. Na ukiwa kwenye ulimwengu, kitu kilichopo kwenye ulimwengu wa kiroho kinakuwa kina ufahamu mkubwa sana na sheria za ulimwengu nyingine nyingi nyingi. Sasa nimezungumza hayo ili niweze kukwambia kwamba ni kweli zingine zinaweza zikawa ni zuga, lakini katika uhalisia wake ukweli unaweza ukawepo hapa kwamba mtu anaweza akaletewa mitetemo mpaka kile kilichopo ndani yake kikaweza kujidhihirisha. Hiyo ni jambo ambalo ni la uhalisia. Hicho kinachoendelea makanisani mimi sijui, na mwenye anaendeleza hiki kwa ajili ya kuzuga watu na hatia iwe juu yake. Mimi sio mwenye kuhukumu, lakini sio kitu kizuri kudanganyia watu kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe. Wenyewe wanaita wajinga ni wengi, kwa hiyo wanachagua wenyewe jinsi ya kuwadanganya. Mimi sio mmoja wapo. Kwa uhalisia wa upo, ndio maana ukienda kwa mganga unaweza mtu akapigiwa ngoma, akaimbiwa nyimbo fulani mpaka kile kilichopo ndani yake kikajidhihirisha. Hata kanisani ni hivyo hivyo, unaweza ukaambiwa maneno ambayo yanajenga mitetemo fulani, kile kilichopo ndani yako kikajidhihirisha chenyewe. Sasa kikisha kujidhihirisha, sasa huyu mwenye anafanya hicho kitendo, kama ni mtu ambaye ni wa mitetemo, mtu mwenye ufahamu na ujuzi juu ya mambo hayo, anaweza akahojiana na hicho kiumbe akapata kujua kwa nini kimeingia kwenye mwili wake. Umeona? Kinaweza kikaingia kutokana na sababu mbalimbali, kwa sababu wewe mwili wako umevijengea nyumba viumbe hii, una hatia nyingi. Kwa mfano, wewe unapenda sana kupandilia watu wake za watu, sijui tutoto, sijui nini. Yaani una tabia ambazo hazieleweki, hazina mbele wala nyuma. Mapepo au roho wenye tabia kama hizo, wakiona tu wanajua una nishati ambayo ni kama nishati yao. Kwa hiyo wanajua hapa ni nyumbani, ni lazima waje waishi katika mwili wako. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine, mtu unaweza ukasukumiziwa hivyo vitu pale ambapo umekuwa umefanya hatia fulani, kwamba nakupa kwamba wewe kiumbe nakupa mwili wa mtu fulani uende ukaishi hapo, utafanya hiki na hiki na hiki na hiki katika mwili wake. Utafanya hiki na hiki katika mwili wake, kwa sababu mtu huyu amefanya hivi na hivi vitu, kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo pepo linachukua kama ni sababu, linaenda kufanya hivyo kwa sababu ya ile, kwa sababu ipo. Ama mtu huyu wewe ambaye unamwamrisha pepo, wewe ndio ubebe hatia hiyo. Kwa mfano unachukua unaeleza hiyo roho, unaiambia kitu cha uongo, umeelewa? Ili iende ikamshambulie mtu bila hatia, umeona? Basi wewe ndio unabeba hiyo hatia. Siku ambayo wewe pepo amekulupuliwa kule, atapewa oda nyingine, anaweza akaja hata kukumaliza wewe unayeamrisha, kama ni uongo. Lakini kama ni kweli, lazima anakuja. Ni kama kikao kinakofanyikaga kwa mwenyekiti wa nyumba kumi. Sawa bwana, ulikuwa umekosea hivi na hivi, umepewa huyu mtu lakini unamhangaisha. Kwani hatuwezi kuangalia namna nyingine kuishi hivi katika hivi? Mbona mtu amekubali kweli hicho kitu ni kosa, eh? Usiendelee kumtesa hivi unavyoishi ndani yake. Ha, na huyo roho naye anajua kabisa kwamba okay, kumbe namtesa. Aha. Basi kuna namna ya kuzungumza nao hawa viumbe wenye ujuzi wanaweza na wanaojua kufanya hivyo. Ni jambo ambalo ni la uhalisia. Sema vile ambavyo watu kwa mfano akikuta naongea hii habari anaweza akavutiwa nayo, anaweza akapenda, anaweza kaihoji. Hataki kufuatilia kwamba uhalisia wa hivi vitu vipoje, yeye anaendelea na maisha yake anayoyaishi au ya kidunia ambayo yenyewe hajui hata mbele yake na nyuma yake haijui. Anaendelea kuishi, lakini huku anakakiuka kujua mambo ya asili. Ni ngumu sana mwanamke kutumikia mabwana wawili, au sio mwanamke tu, yani ni ngumu kutumikia mabwana wawili.
Mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko wapi. Lazima italeta confusion. Kwa ni lazima uweze kuchagua mustakabali wako, uweze kutenga muda ili uweze kuelewa mambo kwamba hili jambo linaendaje, linaendaje, ndio utaweza kulifahamu. Lakini bali ya kusubiria mtu uje usikilize tu clip kama hutu ndio uweze kunini, unakuwa unajichelewesha wewe mwenyewe. Kama nitakuwa nimejibu na katika namna ambayo haijalizisha mtu, utaweka hapo kwenye comment yako hapo, ili tuweze kupata uzoefu mwingine wa kuelezea jambo hili, mtu uweze kuelewa. Mtu uweze kueleweka comment yako. Lakini mwisho wa video kuna namba za simu. Huwa ni uhuru tu kuwasiliana na mimi katika kipindi hiki ambacho nafundisha. Nikiwa sipo katika kuzungumza nakuwa siwezi sintawasiliana na mtu mwingine. Lakini katika kipindi mtu unaweza ukachukua namba ukanitumia maswali yako kwenye WhatsApp, kwenye message za kawaida, whatever, vyovyote utakavyokuwa unaona we mwenyewe, unaweza ukanipigia ukauliza maswali hayo, vyovyote tu ambavyo wewe mwenyewe unajisikia. Ni uhuru wako tu. Huyu mdau alikuwa amehoji kitu kingine. Ikiwa mapepo ni viumbe wa asili na wanazijua sheria, sasa kwa nini wanazivunja kwa kuwazuru na kuwataabisha wanadamu? Nadhani hili swali nimeshalijibu hapo kwenye hilo swali. Sio kwamba wanawataabisha wanadamu, hawataabishi, bali hata kuwataabisha wanadamu wanafuata sheria za ulimwengu. Sasa kama wewe umesema wewe ni jalala, watu watashindwa kuja kuweka takataka zao? Watu, kila mtu mwenye akipita atakula muhindi atatupa gunzi. Mwenye akipita akitakula tikiti atatupa kipande cha tikiti jalalani. Si jalalani. Kwa ni sheria. Wanazifuata sheria. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndio anatakiwa kuishi katika maadili ambayo yanaenda kinyume na maisha ya viumbe. Issue sio kuwatabisha. Ndio maana watu baada ya kujua hii watu walibuni dini kwa sababu walijua wanaongea kitu ambacho ni cha uhalisia, ila katika mipangilio ambao wameijua, wameiweka kwamba watu wajue mpaka hapa hichi kitu wasijue. Mwenye kujua atajua, asiyeweza kufungua ili fumbo atajua mwenyewe. Baada ya kusema hayo, nikutakie heri njema wewe ambao umefanikiwa kusikiliza hizi dakika 10 na ngapi hizi. Umekuwa na wakati mzuri sana. Lakini hapa kuna mawasiliano. Namba zangu ndo kama hizi 0682 32 98 52. Hakuna sehemu ya kujiunga, si kwenye grupu, si kwenye nini, si kwamba nitakuja kukutembelea kama wengine wanavyosema eti tunafundisha elimu za kiroho, kesho nitakuwa Kongo, kesho nitakuwa Rwanda, si kesho nitakuwa mkoa gani, kama show za wasanii. Hakuna habari kama hiyo. Wewe uliza, kila mtu na nafsi yake, atajijua mwenyewe na nafsi yake, yeye na mizigo yake. Hakuna mambo ya pamoja. Kwa mfano mambo binafsi huwezi ukafundisha kwenye mambo ya pamoja. Yaani siwezi nikafundisha mambo ya mtu binafsi kwenye hii sehemu ya hadharani. Kwamba mtu fulani labda hana tatizo la kuto kubeba mimba, labda ni mambo ya kifamilia, si wamefanya fanyaje, siwezi kumuelekeza sawa na yule ambaye ana tatizo la oh, mimi wanawake sijui wanafanyaje, sijui mimi wanaume wananifanyaje, sijui mimi na malazi gani. Kila mtu ana ubinafsi wake. Kwa hiyo ndio maana unaweka namba kama hivi, kila mtu utakufa kwa jinsi yako wewe mwenyewe. Siku ya kupaa ikifika utapaa kama nilivyoeleza. Mambo mengine ni asili, ni asili, ni asili, ni asili, lazima uweze kuchagua. Tenga muda wako uweze kujifunza mambo ambayo unaona yanakukosha. Acha kuperuzi. Kuperuzi hivi kwenda kwenda tu kwenda kwenda tu kwenda kwenda tu kwenda kwenda tu kwamba unajifurahisha. Unajifurahisha au unapoteza muda ambao unaweza kufahamu hata kitu cha msingi ukaja kuokoa familia yako na kizazi chako cha miaka ijayo. Asante, nikutakia wakati mwema. Lakini vile vile kuna kitabu hiki, kitabu cha Mitetemo ya Kiroho. Kitabu hiki ni kitabu cha msingi kwa mtu ambaye ameanza kujifunza habari za asili, habari za kiroho, kuelewa utendaji wa nishati hizi za kiroho. Unaposema viumbe wa juu na viumbe wa chini, nikikwambia kwamba wewe mwanadamu ni kiumbe kama walivyo viumbe wengine hapa ulimwenguni, mtu atapata kunielewa baada ya kusoma kitabu hiki au baada ya kuwa anajua maarifa kama yale yaliyopo kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu ambacho ni kizuri sana, ni kizuri sana, kitakupa uelewa mzuri, utaweza kuelewa mada nyingi sana za kiroho popote pale, hata kama sio hapa kwenye YouTube yangu. Lakini gharama ya kitabu hiki ni gharama ambayo ni gharama rafiki kwa kila mmoja, ni gharama rafiki kwa kila mmoja, shilingi 25,000, shilingi 25,000 kitabu hichi utakipata popote ulipo ndani ya Tanzania.
Kisha kuwa unataka kitabu hiki, basi mtu ataweza kuwasiliana na namba za simu kama hizo, ataweza kufanya gharama zinazostahili, atatumiwa kitabu kwa njia ya basi na kitaweza kumfikia. Atatumiwa kitabu na kitaweza kumfikia katika muda na wakati sahihi. Asante.